Kwa ndugu zangu, kanisa linatuhimiza katika kipindi hiki mambo hayo matatu: kusali, kufunga na kutoa sadaka. Tutenge muda wa kutosha zaidi katika haya matatu, hasa katika sala, kama Kristo alivyotuonya kujifungia chumba cha ndani. Nipate muda wangu wa kukutana mimi na Mungu, mimi peke yangu na Mungu wangu. Nisiishie tu katika sala za jumla ambazo wakati mwingine zinanifanya tu mmoja katika kusanyiko kubwa. Sala ile ninayoifanya peke yangu inanikutanisha mimi na Mungu wangu, sio mimi na kusanyiko. Na kama katika sala ninayofanya peke yangu inanikutanisha mimi na Mungu wangu, nikiwa na msingi huo, hata katika sala hii ya hadhara bado fokasi yangu itakuwa inamuona Mungu, kwa sababu nishajenga mzizi huo. Kutoa sadaka, basi tunafahamu. Turudie maneno ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tusifikiri kwamba wanaopaswa kutoa sadaka ni wale walio matajiri au walio na zaidi kuliko mimi. Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu anasema hakuna maskini asiye na cha kutoa, kadhalika hakuna tajiri asiye na cha kupokea. Sote tunategemezana, sote tunahitajiana. Unahitaji sadaka yangu na mimi nahitaji sadaka yako. Kufunga kweli ni kipindi cha kujinyima. Ni sheria ya kanisa kufunga Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu kwa wale wenye umri uliofika na kwa wale wenye afya njema. Ambaye ni mgonjwa na hawezi sababu za kimatibabu hawezi kufunga, hiyo haina shida, Mungu anajua. Lakini kwa ambao wana nguvu, wana afya, wanapaswa kufunga kwa siku hizi mbili, Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu. Lakini hii haimaanishi kwamba siku nyingine basi zipite tu hivi hivi, lakini tunaachiwa kila mmoja atengeneze nidhamu yake. Kwaresma hii ninajinyima nini? Kweli wazo linaweza kuwa najinyima kusudi nisaidie maskini, lakini pia katika mazingira mengine pengine, kwa mfano nikisema leo sili chakula cha jioni, ni ngumu kwamba niwaambie nipeni kile chakula changu ile, sababu haifiki hata nusu kilo, niseme labda nikagawe. Lakini sio tu lazima iwe kwa ajili ya kusaidia, lakini pia iwe pia kwa sababu ya kunipa mimi nidhamu. Mfungo, kujinyima, kujikatalia chakula, kinywaji au kingine chochote ni kwa ajili pia ya kuupa huu mwili nidhamu na kuweza kumtii Bwana vizuri. Kama ninaweza kujikatalia kile ambacho ni haki yangu, itakuwa rahisi zaidi kusikiliza maagizo mengine ambayo ni amri. Hii ndio nidhamu tunayoizungumza. Basi ninawaalika katika kipindi hiki tuzingatie hayo. Kwa wale ambao hatuna sababu za kiafya za kimatibabu, tusipuuze, tusijidekeze sana katika eneo hili la ufungaji. Tujitahidi. Kanisa halitupangii tule nini tuache nini, lakini kwamba kanisa halitupangii haimaanishi kwamba basi na sisi tuende hivyo hivyo tu. Kwa hakika tukiyazingatia haya matatu yote, tutasherehekea Pasaka kwa shangwe. Labda lingine katika kufunga, kufunga sio excuse ya au nisitoe sababu kwamba sifanyi kazi kwa sababu nimefunga. Hapo hamna sadaka. Hapo umeamua kukaa bila kula kusudi upumzike. Kumbuka tulipokuwa sekondari, meneja wa shule alifika. Meneja wa shule alikuwa padre kwa sababu ilikuwa shule ya jimbo, lakini alikuwa hakai shuleni, alikuwa anafika mara chache kuzungumza na walimu na wanafunzi. Ilikuwa ni kipindi kama hiki, na mmoja wapo wanafunzi akalalamika, sisi wa dini hii, alikuwa ni mwenzetu wa dini nyingine, sisi tumefunga lakini bado tunapangiwa majukumu kama wenzetu ambao hawajafunga. Yule padre alimjibu akamwambia, kama usingepangiwa majukumu kwa sababu umefunga, basi hiyo sadaka ya mfungo unayoifanya haina maana yoyote. Umeamua tu kuwa mvivu. Hiyo sadaka yako inakamilika kwa sababu hata katika njaa unayosikia, katika udhaifu unaosikia, bado unatimiza majukumu yako. Kwa hiyo usifikiri kwamba kufunga ni ruhusa ya kupiga uvivu, ni ruhusa ya kutokufanya kazi. Kama nisipokula siwezi kufanya kazi, afadhali nile kusudi nifanye kazi. Lakini katika ujumla mambo ya kufunga ni mengi, na Kila mmoja afanye kile ambacho kweli kitampa nidhamu. Tumsifu Yesu Kristo.